Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio katuwezesha kuiswali salati dhuhuri jamaa msikitini nyuma ya imamu, kwanza tuseme alhamdulillah. Kuna wenzetu wengi tu huko nje bahati hii hawakuipata, ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kumtakia rehma mtukufu wa daraja kiongozi wetu mpenzi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, najua kwamba ni lunch time, lakini hili ni muhimu sana, hasa kwa vijana wetu hawa walioko mbele yetu hapa. Nchi hii ni yetu sote. Nikisema ni yetu sote, nina maana kwamba sisi Waislamu, Wakristo, wapagani na yeyote yule ambaye ni Mtanzania ana haki na nchi hii. Na sisi Waislamu ambao ndio tumepewa fursa, tumepewa bahati ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa sisi ndio tuwe mbele na bendera ya kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyotufundisha kwa kutumia hikma na kauli nzuri, ili watu waweze kutuiga na kuingia katika Uislamu. Alhamdulillah, tunamshukuru sana Rais wa awamu ya sita kwa kutusababishia sasa hivi Watanzania smile zinaonekana usoni, kila mtu anakwenda ana smile, at least mambo yanakwenda vizuri, tunasema alhamdulillah. Lakini kwa bahati mbaya sana, pamoja na kwamba nchi hii ina katiba mama ambayo inautambua Uislamu, Ukristo, upagani na yeyote na imani yake. Katiba inasema kila mtu ana haki ya kuabudu, bora asivunje sheria. Sisi Waislamu, serikali inajua kabisa kwamba tunasali kutwa mara tano. Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu juu ya Uislamu, kuswali kutwa mara tano, mapema kabla halijatoka asubuhi, swala ya mchana kama hii, swala ya jioni kabla jua halijatua al-asr, magharibi jua linapo baada ya kutua, na kabla ya kulala tunaswali salati isha. Swala tano mpaka tumalize uhai wetu wa dunia. Alhamdulillah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuendeleze katika ibada hiyo mpaka kufa kwetu. Lakini amri ya Mwenyezi Mungu vile vile inakuja kutulazimisha kwamba baada ya kukaa wiki moja, siku ya Ijumaa, siku tukufu ya Ijumaa, yaumul Juma, sasa tukusanyike misikiti ya vitongoji, tukusanyike sehemu moja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serikali hilo inalijua na inatakiwa itoe respect kwa Waislamu kwamba siku yao ya kuabudu weekly ni Ijumaa, yaumul Juma. Na kuna sura nzima ndani ya Qur'ani inaitwa Suratul Juma. Kama vile wenzetu walivyopewa siku ya Jumapili, ikatumika Jumapili kwa ajili ya ibada zao na mambo yao, sisi hatuna shida na hilo. Ilianza Jumapili na wengine wa Sabato na wengine vile vile, na wakaitafuta na wao siku ya Sabato ya Jumamosi, wakaiomba serikali na serikali ikawapa Jumamosi tena siku nzima. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Sisi Waislamu siku yetu ya ibada ni Ijumaa. Siku yetu ya ibada ni Ijumaa.
Tungekuwa na haki kabisa kama tungesema kama wenzetu walipewa Jumapili yote na wengine wakapewa Jumamosi yote kwamba ni siku zao za Ijumaa, ni siku zao za ibada. Sisi kama Waislamu tulikuwa tuna haki ya kusema na sisi tunaitaka Ijumaa yetu. Lakini kwa sababu ya subra ya Muislamu na kutotaka makuu na kuangalia Allah anasemaje juu ya siku ya Ijumaa afanye nini, tukapewa respect ya angalau ya wakati ule wa ibada ya Ijumaa, kama ni masaa mawili au matatu, kusudi kama ni mfanyakazi apate nafasi ya kujitayarisha, kama ni mtoto wa shule apate break ya kujitayarisha kuja kusali, kama ni mwanajeshi, kama ni karani, kama ni nani, kama ni nani, kama ni nani. Vitu ambavyo mpaka sasa hivi vina mapungufu makubwa sana juu ya Waislamu kupata fursa ya kuabudu siku ya Ijumaa. Lakini baya zaidi, ndugu zangu, la kusikitisha, labda tuseme ni msiba mkubwa kwa Waislamu. Nchi hii ina mihimili mitatu. Muhimili wa kwanza ni wa sheria, niko sawa? Muhimili wa pili ni bunge. Muhimili wa tatu na serikali. Muhimili wa tatu ni serikali. Sijui tuko sawa? Na mahakama. Mahakama si ndio sheria bwana? Hiyo ndio mihimili inayosimamia na kuratibu katiba za nchi na kama kila kitu kinakwenda sawa. Juzi tumesikitika kwa sababu sasa hivi katika bunge letu linaloendelea, ambalo bunge ni muhimili ambao ndio wenye kutunga sheria, kulikuwa kuna kizungumkuti juu ya swala la mikopo ya wanafunzi. Waziri mwenye mamlaka amelalamika bungeni kwamba kuna tatizo kubwa juu ya kamati ile ambayo ndio inagawa mikopo, kwamba kuna upendeleo, kuna ubadhirifu, kuna hiki, kuna hiki, mpaka akafikia kusema kwamba atalala nao, ikiwezekana anaweza hata kuwakata vichwa, maneno yake, kuhakikisha kwamba kuna baadhi hata ya yatima hawapati ile mikopo ambayo baadaye inabidi wairudishe. Baada ya kuonekana kwamba kadhia imekuwa kubwa, mkuu wa mhimili huo ambaye ni spika wa bunge, baada ya kuliona tatizo hilo, nadhani magazeti na vyombo vya habari vimeandika sana juu ya matatizo ya mkopo wa wanafunzi, akatamka juzi kwamba kamati zote hizo mbili nazihitaji zije bungeni zijieleze kusudi jambo tuliweke sawa. Jambo zuri kabisa, na sisi tunaliunga mkono. Lakini tumeingia kichefuchefu Waislamu baada ya yeye kutamka kwamba anawahitaji tarehe 4 saa 7 mchana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani tarehe 4 ni lini? Kesho kuu, eh? Ni kesho. Leo si tarehe 3. Kesho ni siku gani kwa Waislamu? Nini tukio linalotendeka saa 7? Tena ndio hasa wakati muafaka wa yaumul jumaa. Hii moja kwa moja ni kuwa disregard Waislamu. Jambo hili lingeweza likawa upande wa wenzetu, sijui ni kitu gani kingetokea, ingawa labda wasingeitwa wachochezi. Sasa sisi hili kama viongozi hatuwezi kulikalia kimya, na ni mshangao mkubwa vile vile yeye akiwa ndio kiongozi wa mhimili wa bunge linalotunga sheria za nchi hii kusema kwamba kamati zile anazihitaji kukutana nazo Ijumaa saa 7. Na mazoea haya yamekuwepo, tumekuwa tukifuatilia. Utalikuta bunge siku ya Ijumaa linakwenda mpaka saa 6, saa 6:30. Muislamu atapata wapi nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu? Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Sisi kwa nia nzuri tu tunamkumbusha kwamba Waislamu hili limetutia kichefuchefu na tunaomba likome. Siku zote tunapiga kelele kwa ajili ya amani. Moja katika mambo ya amani yanayoleta amani katika nchi ni kuridhishana katika mambo ya haki ya kila Mtanzania, kila muumini wa dini yoyote. Na haya mambo haya ndio ambayo huwa yanaleta shida. Lakini la kusikitisha zaidi, huko bungeni tunao wabunge ambao wana dini mbalimbali, hata kama ni Wakristo ama ni wapagani au ni wenyewe wenye jambo lao Waislamu. Katamka maneno hayo spika, lakini wamekaa kimya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hili jambo tutalizungumza na tumeanza kulizungumza na tutaendelea kulizungumza kupitia katika vyombo vya habari, kupashana katika makabrasha na kila kitu, ili Waislamu wajue jinsi wanavyonyanyaswa, kwa sababu hatukutegemea mkuu wa mhimili wa bunge linalotunga sheria asiweke respect kwa siku ya ibada ya Waislamu ambao wao hawajapewa siku nzima, ni masaa machache tu, lakini anakwenda kupigilia msumari wakati ule wanapotakiwa wawe msikitini, yeye ndio anasema wawe bungeni. Sasa jambo hili linakera na hatuwezi kulikalia kimya, kwa sababu huko nyuma Waislamu walishaiomba Ijumaa nzima kama wenzetu walivyoziomba Jumamosi na Jumapili. Lakini serikali ilipokaa kimya na sisi tukafanya subira, lakini sasa naona tena tunachokozwa. Kwa hiyo nawaomba Waislamu, hili jambo tulifuatilie kwa umakini, na nyinyi muwe wajumbe wa kulichukua hili kulifikisha kwa wale ambao hawajalielewa vizuri au hawafanyi follow-ups katika medias na vitu kama hivi, kusudi twende na utaratibu mzuri wa kuidai haki yetu. Tunaitaka Ijumaa yetu, tunayataka masaa yetu ya ibada, kwa sababu kama bunge linaweza likafanya namna hiyo, vipi hawa ambao wako mashuleni, ambao wako vyuoni, ambao wako majeshini, ambao wako serikalini, kweli watapewa nafasi ya kwenda kusali? Kama mkuu wa muhimili mwenyewe anasema hivyo, wataondoka na formula kwamba si lazima. Kweli sio lazima, Mwenyezi Mungu anasema sio lazima. Sitaki kuwachosha, lakini naomba hili jambo lieleweke na wasiokuwa Waislamu watuelewe kwamba tunakaa nao kwa amani, nia yetu ni amani, rais wetu ana malengo mazuri, lakini inaonekana kuna baadhi waliomzunguka hawamtakii mema. Hatujui ni kwa sababu gani. Kwa hiyo tusimame kidete kulitetea hili, na sio kulitetea hili bali na yeyote Mtanzania tutakayeona kwamba haki yake inadhulumiwa tumtetee katika njia sahihi za kutetea. Hatuincite sisi hapa watu wafanye vurugu au wafanye nini, lakini kudai haki yako ni haki ya kila raia wa Tanzania hii. Katiba inasema kwamba haki kwa mwananchi kutokana na katiba ilivyomruhusu, ana haki ya kuidai, na wala sio kuomba, ni kuidai. Hili jambo nadhani limeeleweka vizuri, na tunamuomba Mwenyezi Mungu alete taufiki katika jambo hili. Kama amejisahau ajue kwamba huu jambo analotaka kulichezea si jambo la kawaida, ni jambo ambalo Muislamu kwake ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata baadhi ya wajumbe katika hizo kamati anazozitaka ni Waislamu. Kwa nini anawanyima haki yao ya kwenda kuabudu? Kwa kumalizia, na kuombeni kila mtu awe ni mjumbe kuchukua ujumbe huu. Huu ujumbe tutaupeleka kwa njia ya mitandao, tutaipeleka kwa njia ya misikiti yetu, vizuri tu katika kubainisha kusudi watu waweze kujua haki yao. Lakini la mwisho, nawaomba vijana Tanzania nzima na ulimwengu wote, haya tuliyoyaona juzi yanaanza kutokea ya maadili.
Tushirikiane na walimu wetu na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunayatokomeza ili kuweza kuleta mustakabali wa amani ya kweli katika nchi hii. Na lile la juzi lilozungumziwa juzi juzi hapa ambalo linahusu ndoa, tunaiomba serikali ijue, na si mara moja mara mbili, taasisi zote mpaka BAKWATA imeshazungumza kwamba swala la ndoa kwa Muislamu ni ibada, na ibada yenyewe inasema kwa Muislamu mwanamke anaolewa anapokuwa amekomaa, kwa lugha rahisi, si ndio? Kwa lugha rahisi nasema kwamba anapokuwa amefanya nini? Amekomaa, yani amefikia ukomavu. Ni kuvunja ungo, la ndio hilo linalokusudia, si ndio? Kukomaa kwenyewe sio kwamba awe na miaka 14, 15, 16, it depends. Kuna wengine wanavunja ungo wakiwa na miaka 13, 14. Kuna wengine wanavunja ungo wakiwa na miaka 18, 19. Sasa habari ya mapendekezo ya kusema kwamba hapana, sheria inasema asiolewe mpaka na miaka 18, kwa Uislamu sisi tutakuwa tunavunja sheria ya Uislamu, na hili ni hatari kubwa. Na sio hivyo tu miaka 21 kwa mwanaume, miaka 18 kwa mwanamke ni makosa. Sisi hilo kwa kweli tutaendelea kulipigania, serikali ijue hivyo, na miaka yote tumekuwa tunakwenda hivyo, lakini bado kuna madhara makubwa kwa mwanamke ambaye tayari ameshapata ukomavu kwa kuolewa tayari, kumwacha mpaka awe na miaka 18, 19. Uwezekano wa kusema kwamba akiwa na miaka 18 ataolewa naye, wanawake wangapi wanatembea hawana nini? Kuolewa ni bahati. Kwa hiyo ina maana tutakuwa tayari tunakaribisha tena watu kufanya zinaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hilo tunaiomba serikali ijue kwamba sheria za Kiislamu ziko wazi na alhamdulillah zimekuwa zikisaidia amani katika nchi hii. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na aizindue serikali katika huu muhimili wa bunge ili waweze kujua kwamba Waislamu wanahitaji na wao hadhi yao, wanahitaji heshima katika siku yao ya ibada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka khayran min kulli sharr. Allahumma inna nas'aluka min kulli khayri ma sa'alaka minhu nabiyyuk wa 'abduka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min kulli sharri ma ista'adha minhu nabiyyuka wa 'abduka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa anta al-musta'an wa alayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika.